إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد سبق في الجمعة الماضية ضرران من أضرار الموسيقى، ونواصل الحديث في هذه الجمعة بإذن الله تعالى في ذكر هذه الأضرار. الضرر الأول: الموسيقى صوت الشيطان، يفتح للشيطان باب الدخول إلى القلوب، فإذا دخل الشيطان في القلب ترتب على ذلك مفاسد كثيرة أو مفاسد كثيرة، منها يصدك عن ذكر الله وعن الصلاة وعن سماع قراءة القرآن وتدبره. Waislamu, katika khutba iliyotangulia tumetaja madhara katika madhara za mziki, na tukasema kwamba madhara ya kwanza, mziki ni sauti ya sheitani, kwa hoja za kisheria tulivyosikiliza katika khutba hiyo iliyopita. Madhara ya pili, mziki ni sababu ya watu kutomwabudu Allah tabaraka wa taala, ni sababu ya watu kutoswali, ni sababu ya watu kutomtaja Allah, ni sababu ya watu kutosikiliza Qur'an, ni sababu ya watu kutosikiliza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sababu za watu kutopenda darasa na mawaidha kwa ujumla, kwa sababu tumesema ni sauti ya sheitani. Kwa hivyo unaposikiliza mziki unamfungulia sheitani mlango wa kuingia ndani ya moyo, na sheitani anapoingia ndani ya nyoyo za wanadamu, sababu amo kwamba au kazi ambayo ataifanya sheitani Ni kuwazuia watu kama wale kunako amri ya Allah tabaraka wa taala, alivyochukua ahadi sheitani kwamba atawazuia wanadamu wasiweze kufuata amri ya Allah tabaraka wa taala. Katika silaha zake ambazo anazitumia kuzuia wanadamu kunako njia ya Allah ni mziki. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema bighairi ilmin. Wako watu wananunua maneno ya upuzi ambayo ndiyo mziki, bighairi ilm, ili liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, kwa sababu wao hawajui kwamba wanapotosha watu kunako njia ya Allah tabaraka wa taala. Ndio kwa maana wakaambiwa bighairi ilm, kwa sababu anayejua haambiwi kwamba hajui. Kwa hivyo mziki, wewe hujui madhara yake. Madhara yake ni kwamba inakuzuia wewe kunako njia ya Allah tabaraka wa taala, na ndio mnaona hali vile ilivyo, watu wengi hawasikilizi Qur'an wala hadithi wala darsa wala hawaswali. Wewe unaweza ukajiuliza ni kitu gani kilichowakataza hawa watu kuswali? Katika vizuizi ni kusikiliza miziki. Madhara ya kwanza tumesema ni sauti ya sheitani. Madhara ya pili inatuzuia kunako njia ya Allah tabaraka wa taala. Madhara ya tatu, mziki kabiratun min kabairi dhunub, ni dhambi katika madhambi makubwa. Dhambi kubwa Waislamu ni dhambi ambayo husamehewi mpaka utubie, tauba ya kweli ya kuacha kabisa, ukome. Ni dhambi ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea adhaba tayari, ima hapa duniani au kesho akhira, mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio inaitwa dhambi kubwa. Madhambi yanagawanyika mara mbili, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Madhambi yale ambayo ni madogo unasamehewa kwa kupitia mema ambayo unayafanya, kama vile swala, kama vile swaumu, kama vile yani kwenda umra, kwenda hija, kutoa sadaka, unafutiwa madhambi madogo madogo. Lakini madhambi makubwa hufutiwi, hausamehewi mpaka utubie. Haya madhambi makubwa yakipatikana yanakuwa ni sababu ya kutosamehewa yale madogo. Watu wasikilize vizuri. Mziki, kazi ya mziki na kusikiliza mziki na kuisapoti mziki ni dhambi katika madhambi makubwa. Dhambi kubwa ni nini? Ni dhambi ambayo imetajiwa punishment yake tayari, ima kwa Qur'an au kwa hadithi. Punishment hiyo, adhaba hiyo afanyiwe hapa hapa duniani au Allah atamwekea akhira. Mfano wa madhambi hayo makubwa ni kama vile zinaa. Mzinifu katika sheria sote tunajua ya kwamba kama ni mwanandoa ni apigwe mawe hadi afe. Hiyo ni dhambi kubwa, yaani hiyo ni ishara ambayo itakuonyesha kwamba haya ni makosa makubwa mno, mtu awawe. Na kama hajaoa ni achapwe viboko 100. Hiyo ni dhambi katika madhambi makubwa. Ulevi, mlevi anachapwa viboko 50. Hiyo ni picha katika picha ya yale madhambi makubwa. Aliyefanya kitendo cha kaumu Lut, cha mume kumwendea mume mwenzie kwa wawe wote wawili, hiyo ni picha katika picha ya madhambi makubwa. Aliyeritadi auliwe, ni dhambi katika madhambi Kubwa. Ushirikina, Mungu amekataa ya kwamba atakaye kufa na ushirikina hatomsamehe, na mtu huyo anakwenda motoni. Innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina ay matu ala shirk fi nari jahannama. Hiyo ni picha katika picha ya madhambi makubwa, au dhambi itajiwe laana ya kwamba laana Allahu kadha, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kufanya kadha wa kadha, au Mwenyezi Mungu amemkasirikia mwenye kufanya kadha wa kadha. Dhambi kubwa hausamehewi mpaka utubie tauba ya kweli. Na dhambi kubwa ukiwa nalo, yale madogo madogo pia ambayo hayakutajiwa punishment yake pia hausamehewi, maadama kuna kubwa unalo, mpaka siku ile utaliwacha lile kubwa, ndio tafutiwa haya madogo kwa kupitia swala na swaumu na haji na umra na swadaka na mema ambayo tunayatenda. Waislamu, kwa pointi hii kila moja awe macho. Hizi sio zile habari za kawaida. Mziki ni dhambi katika madhambi makubwa. Kwa nini? Kumbuka haya ambayo nimezungumza nyuma, ushahidi ya kwamba ni dhambi katika madhambi makubwa kwa Qur'an, aya ya Suratu Luqman aya ya 6, Allah tabaraka wa taala mwisho wa aya hiyo aliposema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Allah ana aya hii si tafsiri tena, manake ishapita khutba zake. Point leo ni mwisho wa aya. Allah anasema ulaika lahum adhabun alim. Allah anasema hawa wenye kununua mziki wakidai ya kwamba wanapata starehe, kumbe sheitani amewashika kwa kupitia mziki akawazuia na njia ya Allah. Ulaika, hao watu wenye mziki, lahum adhabun alim, wanayo adhabu kali iumizayo. Sasa njoo katika sheria, dhambi ambayo inatajiwa adhabu inaitwa dhambi kubwa. Huo ndio ushahidi kwamba Mungu ametangaza kwamba watu wa mziki amewawekea adhabun alim, wala yutawaadu bil adhabi illa ala alkabira, hapewi mtu ahadi ya kuadhibiwa akhera isipokuwa aliyefanya kosa katika makosa makubwa. Suratu Luqman aya ya 6. Mwisho wa aya Mungu anasema wanayo adhabu kali, na sheria inasema adhabu kali hawekewi mwanadamu isipokuwa aliyefanya kosa kubwa. Katika hadithi ushahidi ya kwamba mziki ni dhambi katika madhambi makubwa, hadithi ambayo tuliitaja hapo nyuma kwa hutuba zilizopita kwamba Mtume anasema la yakunanna, watakuwepo, lazima wawepo, min ummati, katika umma huu, man yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, watakuwepo watu katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watahalalisha zinaa, dhambi katika madhambi makubwa, watahalalisha hariri. Kuvaa hariri kwa wanaume ni dhambi katika madhambi makubwa, kwa sababu imewekewa punishment tayari. Watakuja watu wahalalishe ulevi, vile mnaona leo vijana 99% walevi, asilimia 99 wote vijana wa Kiislamu walevi, hakuna mtu hana mgoka mdomoni.
Macho yamevimba hivyo, nadhani wanaugua. Na hiyo pointi inakuja. Watakuja watu wahalalishe ulevi, ambao tumesema mlevi ni viboko 50 kama lao sheria itakuwepo. Dhambi katika madhambi makubwa. Mtume akasema wal maazi, na ngoma, mziki. Pointi iko wapi? Ni kwamba mziki imetajwa pamoja na madhambi makubwa kama zinaa, kama ulevi, kama kuvaa hariri, na halitajwi pamoja na makubwa isipokuwa kubwa. Kama macho limetajwa pamoja na makubwa kwa sababu lenyewe ni kubwa, ni kitendo cha sheitani, na sheitani hana dogo. Ndio kwa maana Hasanul Basri rahimahullahu anasema alghinau, mziki, mabdauhu minashaitani, mwanzo wake ni sheitani, wa akhiruhu sakhtu rahman, na mwisho wake ni hasira ya Allah tabaraka wa taala. Anaulizwa Imamu Abu Hanifa, sikiliza vizuri, maimamu ni wanne, utachagua wewe unamfuata imamu yupi, lakini sikiliza mwanzo nitaje. Suila Abu Hanifa ta, aliulizwa Imamu Abu Hanifa kuhusu mziki, faqala, akasema Abu Hanifa, kabiratun min kabairi dhunubi allati yajibu tarkuha fauran. Abu Hanifa ambayo madhhabi yake ndio inaitwa madhhabul Hanafia, na walioko katika madhhabu hiyo wanaitwa Ahnaf, wafuasi wa Abu Hanifa katika kuifahamu dini. Kwao Abu Hanifa anasema mziki ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo yatakiwa kuachwa kwa haraka mno, yajibu tarkuha fauran, haraka wepesi. Anaulizwa Imamu Malik, vipi mziki tucheze? Malik anasema wa hal min aqilin yaqulu anna alghinaa haqqun, je, yuko mtu akili yake iko timamu inafanya kazi anadai ya kwamba mziki ni jambo la kheri? Ameulizwa na yeye anauliza, akasema Imamu Malik, innama yafaaluhu indana alfusaq, sisi tunavyojua ya kwamba wenye mziki, watu wa mziki, watu wa ngoma ni fusak. Fusak ni jamu ya fasik, ni wingi wa neno fasik, na fasik katika sheria huwa man yartakibu kabaira dhunubi. Utakimbilia wapi? Fasik ni mtu ambaye anafanya madhambi makubwa, ndiye anaitwa fasik. Mtafute yoyote aliyesoma, muulize ili neno fasiki umaanisha nini? Maana ya fasik ni mtu muovu, ni mtu anayefanya madhambi makubwa. Aliulizwa Imamu Shafii, watu wa East Africa nasema sisi ni Shafiia. Shafii, Imamu Shafii Muhammad bin Idris Al-Muttalibi Al-Qurashi aliulizwa mziki, akasema Imamu Shafii, awwalu man ahdathahu, wa kwanza kuleta mambo haya, balaa hii iliyoletwa inaitwa mziki, azanadika. Zanadika ni wingi wa neno zindiq, na zindiki maana yake ni munafiki, ni mtu ambaye anaonyesha Uislamu na anaficha ukafiri. Imamu Shafii anasema wa kwanza kutengeneza mziki walikuwa wanafiki, liyulhu almuslimina, malengo na madhumuni ya kuleta mziki ni kuwatoa Waislamu katika Uislamu wao, Abakie Muislamu jina, lakini hawezi kuswali, hawezi kufunga, hawezi kusoma Qur'an. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wangapi leo wamehifadhi nyimbo hapa? Ni vijana wangapi wa Kiislamu wa kiume na wa kike waliohifadhi nyimbo, waliohifadhi miziki aina mbalimbali, lakini hata Suratul Fatiha hajui kusoma? Ni wangapi? Miat, ni watu wengi mno waliohifadhi mziki, tena kwa uwepesi mno. Hata Suratul Hamdu, Alhamdu hawezi akaisoma na tajwidi yake. Na ukitaka kujua watu wana hali mbaya, njoo hapa magharibi au ishai, alafu imamu awe hayuko, utaona vituko wewe. Tafadhali. Kila mtu hataki kuingia pale. Alhamdu, lakini mziki, aliyeimba ni nani? Aliimba mwaka gani? Alipewa zawadi gani baada ya kuimba? Yote hiyo amememorize. Qur'ani ukimuuliza kuna kitu kinaitwa tajwidi, unajua? Hana habari. Muislamu huyo tena wa kuzaliwa anaweza akakupa silsila ya familia yake na nasaba yake wote, Umar, Muhammad, Tayyibu. Wewe wajua maana ya tayyib? Wewe si tayyib, wewe ni fasid. Waislamu, aliulizwa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad katika wale maimamu wanne, mziki Imamu Ahmad amepitiliza, anasemaje? Na usije ukafanya haya, manake hawa wanazungumza ulimwengu wa Kiislamu, sheria ya Kiislamu. Imamu Ahmad, ulama wanasema waqad nassa al-Imamu Ahmadu rahimahullahu ala kasri alati lahwi idha raaha makshufatan katwanbur. Imamu Ahmad anasema, achilia mbali kuniuliza, ukiona vyombo vya mziki viko wazi vimewekwa hapo, waruhusiwa kuvivunjavunja. Hapo ustadi, sio si hapa. Sio ukaenda kuharibu vitu vya wenyewe, sema tuliambiwa hivyo kwa hutuba, shauri yako. Anazungumza Uislamu, dola ya Kiislamu, mtawala Muislamu anayetawala Kiislamu. Lau kama utapelekwa mahakamani ya kwamba umeharibu vyombo vya mziki, umevunja maspika, sijui magitaa nini, zumari, huna kesi. Wapi? Kama lao kutakuweko na Uislamu, kwa sababu vile vitu ni haramu. Vitu vyenyewe, achilia mbali kupigwa mziki, hivyo vitu vyenyewe, hivyo vyombo pia ni haramu, kwa sababu kinachopelekea katika haramu huwa pia ni haramu. Aliulizwa Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi mkubwa wa Imamu Abu Hanifa, anaulizwa madha taqul fi rajuli yasma'u al-ghina fi al-kharij wal-ghina'u fi dakhil al-bayt madha yasna. Abu Yusuf katika wanachuoni wakubwa ambaye ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa anaulizwa, unasemaje? Mimi nasikiza ngoma lakini niko nje, lakini ngoma iko ndani, wenyewe wako ndani wanapiga mziki, lakini naisikia, nifanye nini? Uislamu huo tunazungumza Uislamu, Uislamu, dola ya Kiislamu, mtawala Muislamu anatawala Kiislamu, kuna amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar yatamulika, sio mambo haya yetu. Abu Yusuf anasema udkhul alayhim min ghairi idhnihim lianna inkara almunkari fardun. Abu Yusuf akamwambia mwenye kuuliza, wewe wafaa kuingia ndani ya ile nyumba bila ya ruhusa yao na uondoshe mziki, kwa sababu ni munkar, ni maovu, na kuondosha maovu ni jambo la wajibu. Waislamu, hivi ndiyo hali ilivyo, jambo ambalo sisi tunaliona kwamba ni la kawaida, jambo ambalo leo sisi tumelichukulia kwamba ni pati.
Katika maisha yetu, yani maisha hayawezi yakaenda bila ya mziki kuchezwa. Huwezi wewe ndani ya gari mziki, nyumbani mziki, safarini mziki, mahala pa kazi mziki. Madhambi katika madhambi makubwa ambayo inapelekea hata kutosamehewa haya madhambi mengine madogo madogo, kwa ushahidi ya Qur'an. Soma Suratu Nisa aya ya 31. Allah tabaraka wa taala anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariman. In tajtanibu, kwa wale wasomi wa lugha, in inaitwa adatu sharti wa jazmi, inaweka sharti, yani kama vile nikuambia kwamba ukisimama na kugota, nimeweka sharti ili nikugote ni usimame, usiposimama sikugoti. Sasa Mungu anasema in tajtanibu, mkijiepusha nini? Kabaira ma tunhauna anhu, madhambi yale makubwa ambayo mmekatazwa, mkijiepusha nayo, nukaffir ankum sayiatikum, jawabu shartin wa jazauhu, mkijiepusha yale madhambi makubwa kama ushirikina, kama uzinifu, kama ulevi, kama kusikiliza miziki na mengineyo, nukaffir ankum, tutawasameheni sayiatikum, madhambi mengine yanaitwa sayiat, yako mengine yanaitwa kabair, makubwa yaliyotajiwa adhaba tayari, na sayiati ni madogo ambayo hayakutajiwa adhaba yake. Ili tusamehewe kwa kupitia hizi swala Waislamu na swaumu ambayo inakuja na umra na nini. Mtume amesema as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kafaratun lima bainahunna, inafuta madhambi yaliyotokea hapo katikati. Idha jtunibatil kabair, hapo pia kuna sharti. Qur'ani imeweka sharti na hadithi imeweka sharti. Swala itafuta, Ijumaa itafuta, Ramadhani itafuta, kwa sharti idha jtunibatil kabair, wakati watu watakapojiepusha na madhambi makubwa makubwa. Maana yake ni nini Waislamu? Tukiwacha kujiepusha, tusipojiepusha na madhambi haya makubwa, hata yale madogo hatutosamehewa. Waislamu, mziki ni sauti ya sheitani. Mziki inatuzuia kunako njia ya Allah tabaraka wa taala. Mziki ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo hautosamehewa mpaka siku ile utawacha, na itakuwa ni sababu ya kutosamehewa na yale mengine madogo madogo. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa usalli wa usallimu ala almabuthi bikhairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Waislamu, madhara ya nne, mziki imelaaniwa. Katika kazi ya mziki na kuisupport mziki na kuisikiliza mziki kuna laana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sautani mal'unani, na Imamu al-Albani anasema hadithi ni sahihi. Sautani mal'unani, sauti aina mbili zimelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Sautu mizmarin inda ni'matin wa sautu wailin inda musibatin, fi sahihi al-Jami. Sauti mbili zimelaaniwa, sauti ya zumari. So nilizungumza hapa mambo ya kaswida, watu wakanikodolea macho, lakini hivyo hivyo kakazara nilipozungumza hapa ya kwamba Nyimbo, hakuna nyimbo zinaitwa nyimbo za Kiislamu. Ukiimba wewe maneno tu ya kawaida, mtu atoa shairi anamsifu mtu, hapana matusi ndani yake, haja maneno sio machafu na nini, hiyo ni shairi ya kawaida, hata Uislamu haijakataa. Lakini akitumia ala katika ala za mziki kama zumari au gitaa au ngoma akapiga, hataki mtaja Mtume, hataki mtaja Allah, akataja Qur'ani, akataja sijui Kaaba, ataje na Maka, huyo ni mwanamziki. Ukiimba ukatumia ala za mziki, wewe ni mwanamziki. Wa alayhi fayahrumu kulluhu muslimuhu wa kafiruhu, zote zilizoimbwa na Waislamu, zilizoimbwa na wasiokuwa Waislamu, zote ni mziki, kwa kupatikana kinachoitwa maazi, ala za mziki ambayo ndio sauti ya sheitani. Sikiza sasa, watu wanaona haya mambo ni ya kawaida. Sautani malunani, sauti mbili zimelaaniwa. Sauti hiyo inapotoka imelaaniwa. Sautu mizmarin inda neema, zumari, mziki wakati wa neema. Masha Allah, umepata neema ya Allah, umepata mshahara, mziki. Sijui umegraduate wapi, umepata shahada gani, mziki. Umepata mwanamke wewe, umekubaliwa, umeposa ukakubaliwa, unaoa, neema kubwa, mziki, laana. Na ndio unaona leo watu wengi wameanza maisha wakiwa kombo, aliyewakaribisha katika maisha ni sheitani. Harusi zote za Kiislamu 99%, 99%, anayekaribisha bibi harusi na bwana harusi nyumbani katika maisha ya ndoa ni sheitani. Hakuna harusi haipigwi mziki. Yaani harusi ambayo haijapigwa mziki, shekhe, hao ni Waislamu wewe. Yaani hiyo familia hakuna ngoma. Hey. Yaani kila mtu anabaki anashangaa, hawakupiga mziki kwa sababu watu wamefanya maovu wakaona kwamba ni jambo la kawaida. Miziki ambayo inapigwa kwa maharusi, maspika yamepangwa mpaka juu, wanawake wameletwa wakavalishwa dera ya kala moja, hakuna aliyevaa hijabu, wote wako wazi, dera peke yake. Wanataka kucheza mziki mchana na watu wakusanyike, wajae kwa ile boma, wazunguke, waangalie, na mkeo yuko hapo na binti yako yuko hapo, na wewe baba uko msikitini khamsa salawat, na Mtume anakuambia kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kunako kuchunga kwake. Hata mwanamke ni mchungaji ndani ya nyumba ya mumewe, na ataulizwa alichunga vipi. Wewe utajibu vipi wakati mke wako alitoka kwenda mziki harusini na dera peke yake? Utamwambia Allah nini wakati binti yako alitoka kwenda kulala kukesha kwa mziki? Maanake ya leo hata manaswara wanatushangaa, Waislamu tuna nini leo? Kama ndoa ni Jumapili, mziki inaanza Ijumaa leo, itapigwa leo, watu watakesha nalo, Jumamosi pigwe, alafu Jumapili asubuhi saa 2 ustadhi aitwe apewe maiki ile ile, na ustadhi naye kwa kukosa haya achukue ile ile maiki iliyopiga mziki maasia, aseme innal hamdalillah nahmaduhu ala madha. Ustadha, ala madha tahmadullah ala madha? Wewe wajua maana ya innal hamdalillah, kisha unaendelea nahmaduhu, wamsifu Allah kwa maasia yole.
Wajua unachokisema? Hasanul Basri wanasema kullu walima, harusi yoyote, fiha lahun, kuna mziki, walabu, na watu wanacheza kama vile tunavyoona, fala da'wata lahum, hawana haki ya kuitikiwa dawa yao. Akikualika usiende, ni haramu kuenda kwa sababu kuna mziki. Yaani Waislamu, hakuna njia, hakuna mahala pa kupenyezea. Mziki kwa ulamaa ni haramu, haina stori, haina mjadala mpaka kuhudhuria. Umealikwa harusi, lakini kuna ngoma, kuna taarabu, haramu kuenda. Ustadhi usiende, lakini ustadhi sisi tuna njaa wakati mwingine. Ustadhi anajua ni haramu, lakini anaangalia zile 5,000 za kuozesha zile, kuna ile bahasha pale. Ndio kwa maana utamsikia anasoma Al-Fatiha pale kwa ile ile boma iliyopiga mziki siku mbili, watu wakafanya maovu mchana. Waislamu, mnajua madhara yake. Madhara mengine yanajitokeza katika hala hii, nayo ni kufanya maovu waziwazi. Na tunapofanya maovu ya wazi, kama wanawake kutoka bila ya hijabu ya sheria na nguo zao hizo ambazo wanavaa siku ya kwenda kucheza mziki, watu wakawa wazi, maasia ya wazi ikapigwa, kila mmoja akasikia. Tumefanya maovu ya waziwazi, matokeo yake ni kwamba hakuna msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafa, umma wangu wote waliofanya makosa wakamlilia Mungu wakatubu wakaomba msamaha wanasamehewa, illa almujahirina, isipokuwa waliofanya makosa waziwazi. Katika mziki unafanya maovu wazi, kila mmoja anasikia. Waislamu, hizi habari ni nyingi na hakuna haja ya kutaja mambo mengi. Kilichoko hapa ni kwamba mziki ni haramu, mziki madhara yake ni mengi zaidi ya kutaja. Wanawake waliruhusiwa kuimba nyimbo ambazo wataziimba wao kwa ajili ya kuonyesha furaha wakati wa harusi au wakati wa Eid au wakati wanaonyesha furaha kwamba pengine kuna mtu wao alikuwa amepotea, amepatikana, au alisafiri safari ya mbali na sasa amerudi. Waimbe nyimbo ambazo watawimba wao kulingamana na kabila ile au kulingamana na jamii ile, kulingamana na ada zao. Mtu akiwa na furaha anasema nini? Kumwimbia bibi harusi kwamba amependeza. Hayo yote wanaruhusiwa wakiwa wao kwa wao bila ya kutumia ala za mziki. Ama kuweka miziki ndani ya nyumba, wewe mwanamke ujue ya kwamba wewe utaulizwa kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Weka Qur'ani, sikiliza darsa, sikiliza mawaidha, jifunze kusoma Qur'an. Usishangae sasa kama mziki haifai tufanyeje? Kwani wewe usiposikiliza mziki wafa? Kuna wenzio wamelazwa kule, hawajui watatoka lini, wanaugua, hawana habari za mziki. Wewe unalia kwa neema ambayo Allah amekupa, walia kwamba sasa mziki haifai, tufanyeje? Sikiliza Qur'an, usiweke mziki kwa nyumba. Una kazi nyingi za kufanya. Wewe waijua Qur'ani kuisoma? Hujui kusoma Qur'ani, wewe walilia mziki. Waislamu, mziki ni haramu. Madhara ya mziki ni mengi, yatosha kuwa ni madhara ya kwamba tu ni kazi ya sheitani inazuia watu kumtaja Allah tabaraka wa taala, mbali na kwamba ni dhambi kubwa, mbali ya kwamba ni dhambi katika madhambi ambayo yanasababisha laana Waislamu. Na kuna mengine hakuna muda, lakini tutatoshika na haya. Allah tabaraka wa taala tujalie katika watu wenye kusikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين. اللهم فأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.